Katika siku za mwisho, tunapofika nyakati ambazo ni siku za mwisho kama sasa, Mungu hakutuambia siku Yesu atakaporudi kulinyakua kanisa, ila Mungu alituambia dalili. Kama ambavyo mtu huumwa akiziona dalili huenda hospitali, ndivyo tunamshukuru Mungu kwa upendo wake. Alituambia tuzionapo dalili fulani tujue yuko karibu. Kwa hiyo dalili zitatusaidia kutengeneza mazingira ya kwamba akirudi atunyakue. Na swala la kunyakuliwa au na swala la uoko, la maisha ya pili baada ya haya, maisha yale ya pili baada ya haya, mwana wa Mungu, ni maisha ya thamani sana kuliko haya tuliyoishi. Maisha tunayoishi sasa yanaitwa maisha ya taabu. Ndio maana mtu anapokuwa amefariki katika Bwana, neno la Bwana sema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao. Wapi? Duniani. Kwa hiyo dunia tuliyokuwa nayo ni taabu. Hii dunia ni ya taabu. Dunia ambayo unawekeza kumtendea mtu jambo zuri alafu anakubamiza. Sio ya taabu, ni ya taabu. Dunia ambayo hauoni raha ya maisha. Unajitahidi ufanye hivi na hivi hautosheki. Unajitahidi ufanye hivi na hivi haushibi. Unajitahidi ufanye hivi na hivi hauoni furaha. Kwa nini? Kwa sababu ni dunia ambayo Bwana alisema ni ya taabu. Sasa Mungu anatuagiza waaminio ya kwamba tuyaimarishe maisha yetu kuwa mazuri kwa sasa. Unajua nyakati za siku za mwisho uokovu utakuwa na michezo mingi. Watu watashindwa kuelewa ili ni kanisa au ni nyumba ya ni jengo, ni banda la kuoneshea movie. Watu watashindwa kuelewa huyu anamwabudu Bwana au anafanya nini. Watu watashindwa kuelewa wakimuona mtu anaenda kanisani vile alivyovaa, watashindwa kuelewa huyu anaenda kanisani au anaenda kwenye kitchen party. Watashindwa kuelewa wanaenda wapi hawa watu. Wakiwakuta watu wanafanya ibada watashindwa kuelewa wanafanya ibada au wanafanya nini. Wakiwakuta watu wanaomba watashindwa kuelewa au wanaomba wanapigana na watu. Kwa hiyo michezo itakuwa mingi sana na watu hawataona haya kufanya michezo, na mpaka watumishi wa Mungu nao watafanya michezo madhabahuni. Hawatakuwa wanawekeza maisha yao kwa ajili ya kutunza zile roho za watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, kwa nini najitahidi kukuambia ukweli? Wewe sio mali yangu.
Amina.
Wengine ndio wanajidanganya, wanasema kanisa langu. Unafanya makosa. Kanisa sio mali ya mchungaji. Kanisa ni mali ya Mungu. Damu ya baba yangu haijakununua, umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Upendo wa Mungu ndio umekuvuta huko hapa. Kwa hiyo muda wowote ambapo nitakutana na wewe, natakiwa nikwambie Mungu wako anavyotaka. Mimi ni wakili, ni mtumishi wa Mungu, niko kwa niaba ya Mungu, naongea mambo ya Mungu, nashauri mambo ya Mungu, naelekeza mambo ya Mungu, sio ya faida yangu, ya faida ya Mungu. Paulo anasema mimi ni mtumwa. Sasa michezo itaendelea sana mpaka watumishi wa Mungu nao watafanya michezo madhabahuni. Watakuwa wanasema mimi sina haja ya kuhangaika kuongea habari ya nani, ya watu, kama ambavyo wengine mpaka wanasema madhabahuni. Na Watu wamekusanyika wanasema amina. Yaani umekuwa kama vile watu mazombi misuli. Mtu anasema mimi bwana, mimi sina habari ya kuweza kukemea dhambi bwana. Nitakemeaje dhambi na watu wanakuja hapa kanisani michepuko yote? Nikose sadaka. Mimi nataka hela bwana. Na watu watasema amina. Nini? Roho ya uasi itaingia ndani ya kanisa. Na Bwana anasema hukumu ya mwisho itaanzia wapi? Ndani ya nyumba ya Mungu. Hukumu ya mwisho haianzii kwa wapagani. Hukumu ya mwisho itaanzia ndani ya nyumba ya Mungu. Itaanzia kwa wanaosema Bwana Bwana. Itaanzia kwa wanaoimba. Itaanzia kwa sisi tunaohubiri. Itaanzia ndani ya nyumba ya Bwana. Hukumu ya Mungu itaanzia ndani ya nyumba ya Bwana. Usifikiri hukumu ya Mungu itaanzia kwa wapagani. Itaanzia ndani ya nyumba ya Bwana. Kwa hiyo lazima tukumbushe, lazima tuliambie kanisa, lazima tuelekeze kanisa. Nataka nikuonyeshe kitu. Sasa kitu muhimu ambacho ukiangalie kwa nyakati hizi, nakwambia hizi ni nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, mwanangu katika Bwana, muda wowote mpaka unajua kinachokudanganya ni kwamba hata kipindi cha Nuhu watu walisema ni maneno ya Nuhu. Kinachokudanganya ni kwamba kuna wengine mmezaliwa kanisani. Yaani mama yako amekuzaa upo wapi? Kanisani. Kwa hiyo hujali mambo ya wokovu. Una michezo chezo tu ya ajabu tu kwamba tumezoeaga tangu mama nani tulizaliwa tulikuwa tunaambia Yesu anarudi, wala hatujaona hajarudi. Biblia inasema kama vile zilivyokuwa siku za Nuhu. Nuhu anaongea, watu hawataki kusikia. Nuhu anaongea, watu wanasema kipindi cha kwanza aliongea jambo fulani. Watu walikuwa wanaendelea kula, watu walikuwa wanaendelea kuoa, watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Nuhu anaongea, watu wanaendelea shughuli zao, kwa sababu moja ya kitu kilichomo ndani ya mwanadamu, mwanadamu ameumbiwa roho ya kupuuza, lakini mwanadamu ameumbiwa roho ya ujuaji. Mpaka kimtokee ndipo ataanza kusema kumbe imetokea jambo baya. Sasa nikuulize swali. Kwa nini wana wa Mungu wana bahati mbaya nyingi? Kwa nini wana wa Mungu wana bahati mbaya nyingi? Akiwa katika raha, haoni furaha ya kuwa karibu na Mungu. Wakati unapokuwa unakula vizuri, wakati unapokuwa uko katika raha, ndio muda mzuri wa kuwa karibu na Mungu, ndio muda mzuri wa kwenda ibadani kufanya maibada yako, ndio muda mzuri wa kwenda kutoa, ndio muda mzuri wa kutumika. Kwa sababu nataka nikwambie hivi, kuna wakati utabanwa kwenye kona, kwenye shida na mateso, hautapata nguvu za kuomba, lakini yale mahusiano yako uliyoyaweka na Mungu vizuri, wakati ukiwa katika hali nzuri, yatakubeba kwenye wakati wa shida. Ndio maana Mungu anaongea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema jihadhari, jihadhari siku ambapo utashiba. Kwa sababu mwanadamu akishiba ana kiburi. Mwanadamu akiwa anatembea kwenye gari, akiwaona hata wenzake wanaotembea barabarani, anaweza kuwatimulia vumbi hapa, hata sijali ya kwamba hiyo vumbi inawapata au la. Anaweza hata akawamwagia maji, hata asiwe na hofu yoyote kwamba hawa watu wako kwenye mazingira gani. Kwa nini? Yupo kwenye njia ya mema. Mema yanamletea mtu kiburi, hayampi mtu hali ya kuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo Bwana anapotuagiza anataka fahamu zetu zifunguke, akili zetu zifunguke. Anasema nao utamkumbuka Bwana Mungu wako, akupae nguvu za kupata nini? Utajiri, ili aliimarishe agano lako. Jihadhari siku utakapokuwa umekula umeshiba, maongeo ya ng'ombe wako watakapoongezeka, Bwana atakapokupa heshima, atakapokutanua kila upande, jihadhari hapo, usije ukamsahau Bwana Mungu wako, yeye aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Kwa nini anasema hivyo? Anajua, anaelewa Ya kwamba mwanadamu anapokuwa yuko katika hali nzuri, uwaga anaweza akamtukana mchungaji. Wa mwanadamu akiwa katika hali nzuri, mchungaji atapiga simu, hataiona miskolo yake wala hatafuatilia kwamba mzazi wangu wa kiroho alikuwa ananitafutia nini. Si yuko kwenye hali nzuri. Na ndio maana tunao watu, tunao waumini ambao wanakuwa karibu na sisi wakati wa shida. Hatuna waumini ambao wanakuwa karibu na watumishi wa Mungu muda wote. Wakati wanapokuwa wamebanwa ndipo wanasema hivi, nataka niombe. Nataka niombe Baba, nimechukua maombi ya siku 3. Nani amekuambia wakati wa jaribu ni wakati wa kufunga? Nguvu zako zitakuwa chache wakati wa jaribu. Wakati ambapo hauna jaribu ndio wakati wa kuinvest kwenye mambo ya kiroho. Wakati una raha, wakati umeshiba, ndio muda wa kuchukua masadaka yako makubwa makubwa kuyasend kwenye ufalme wa Mungu. Ndio muda wako wa kupata muda wa kuja ibadani, kufunga na kuomba. Unaomba, unaomba, unatoka hapo una uhakika kwamba jioni nina juisi ya kunywa, nina mkate. Lakini nataka nikwambie, maombi yako wakati wa taabu sio maombi ambayo yanakutana yakutanisha na Bwana. Muda wote wakati wa taabu maombi yako ni ya kulaumu. Someni Biblia. Neno la Mungu linasema hivi, Ayubu yalipomkuta yote akailaani siku ya kuzaliwa. Ayubu mwenye hela, Ayubu ambaye alikuwa hakuna mtu kwenye nchi ya Usi ambaye alikuwa tajiri kama nani? Ayubu. Na alikuwa mtu, hakuna mtu ambaye alikuwa anamcha Bwana na kuepukana na uovu kama Ayubu. Ndio maana nikupe siri moja. Watu wote waliotajirishwa na Bwana wana elementi za unyenyekevu na wanajitenga na dhambi. Ukiona mtu ana kiburi na fedha yake, aliua mama yake, alitoa kafara. Ukiona mtu anakunyanyasa, ukiona hata mtu anaingia kanisani unamuona ikitangaza michango anatoa, lakini mnamuona na kiburi kwa mchungaji, fedha yake. Chanzo cha ile fedha sio Mungu. Watu wote ambao chanzo cha fedha ilikuwa ni Mungu, ishara ya kwanza walikuwa wanyenyekevu. Ndio akina Ibrahimu, ndio akina Ayubu, ndio akina Sulemani, ndio akina Daudi. Lakini ishara ya pili kwa mtu ambaye unaona huyu mtu ametajirika, amefanikiwa na amebarikiwa kupitia Mungu, ishara nyingine ambayo inaonekana kwake ni mtu mwenye kujitenga na dhambi. Hana mchezo na dhambi, hana mchezo na dhambi, yuko serious muda wote.